Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, mambo inazidi kuchemka Saudi Arabia, mambo inazidi kuchemka Saudi Arabia. You remember last time wakati Sara aliweza kuuawa na mwenzake Saudi Arabia? Hiyo story nilileta, nikaileta, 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 lakini let me tell you, Makemboi waliweza kudominate, waliweza kuja na wakanivuruga, wakasema, "Oh Jackson, wachana na stori za Saudi Arabia, unadanganya, oh sijui nini nini nini." Stori zangu zikapelekwa huko kwa Shakwila, sijui wakasema nadanganya, na mimi nikawaambia, ladies and gentlemen, mimi hakuna siku nishawahi leta story bila evidence. Na ladies and gentlemen, sasa hivi nilisema mwanamke mwenye anasimamia istiraha huko Jeddah, ladies and gentlemen, anaitwa Farida. Na huyu Farida, let me tell you, ameanikwa na mwenzake mwenye sasa anakuanga na hizo sounds, hizo mashini za DJ nini nini kwa hizo istiraha. Ameanika Farida wakiwa na mwenzake Shiro. Oh my God, wameanikwa, ladies and gentlemen, wameanikwa. Na huyu Shiro, let me tell you, anajua ya kwamba hii story alijua vizuri sana hii story ikifikia Jackson ataanikwa. Amekimbia, ameenda amelock account yake ya Facebook. Oh my God, anaitwa Shishi Wanjiru. Oh my God, anaitwa Shishi Wanjiru. Oh my God, ama anaitwa Shiro Wanjiru. Oh my God, si unajua tu my friend, si unaelewa tu hii maneno. Anaitwa Shishi Wanjiru, jina yake ya Facebook. Amelock account, lakini nimemanage kupata picha moja. Hii picha ikifikia wazazi wanamjua yeye ni nani. Ni kikongwe, ni hao wanawake wamekaa Saudi Arabia muda mrefu sana, wamezeekea huko Saudi Arabia, watakangi kwenda nyumbani, ni matajiri. Na mimi nashindanga nikiwaambia hapa, my friend, my friend, nashindanga nikiwaambia, nataka mjisikilie wenyewe kutoka kwa hizi audio mwenzao, The owner, the founder of Sound Africa ndio anateta. Na unasikia kwanza hao wanawake pia wamekuwa wakikuliwa mpaka kwa gari. Imagine unatombewa kwa gari, my friend, ladies and gentlemen, unatombewa mpaka kwa gari. Hebu sikia huyu jamaa, huyu jamaa anajua siri za wanawake hivi, anajua hizi sura za wanawake hivi. Lakini mimi Farida, huyo Farida, si unajua Farida kawaida, nilikuwa niko na picha zake, nimekuwa nazo. Hizi ni picha na kuanga nazo for the future purposes. Oh my God. So guys, wacha bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja. Oh my God. Oh my God. Jackson hapa. Thank you so much.
Wewe ndio mchawi, Murife don't run ukakimbia. Sasa hapo wachani ujinga yenye uko nayo. Sawa? Mimi sina kazi yako wewe. Wewe unatumbu mpaka kwa gari. Yaani the only you, wewe the only wewe Shiro. Guy, unatumbu mpaka kwa gari. Ni nyumba hauna ama ni kwa gari sasa? Kwa gari. Yaani mara ya mkubwa anatombwa kwa gari. Hii nao ulisikia wapi? Sasa ati okay, mimi sikuleta speaker. Mimi I was my wife is a friend of Jenny. Sawa, akapeana hiyo pesa yenye iko na akamsupport ile kitu yenye iko nayo. Wewe unaenda kukataa speaker, wewe kama nani? Tuanzie hapo, wewe ni kama nani? Ungesema wewe utapeana zako ni sawa, it's okay. Kama uko unasema utapeana zako ni sawa. Mimi nimepeana zangu, okay, mimi ndio kwanza nilisema by the way, na haikusemwa 2 days, ilisemwa 1 week before, mimi nadhani kitu kama hiyo. Then nilisikia tu story ya baby shower, juu Jenny ni best yangu. By the way, Jenny na Njoro is like family friends. Na ndio nikasema nitapeana speaker bure. Juu Jenny and Njoro were there for Mary all that time. Sawa, walikuwa hapo. So I had to do anything to support them in all the ways. Sawa. Kwa hivyo wewe venye ulienda ukafanya sijui hiyo pesa yenye kwa mnataka mnakodisha nao speaker. Juu una speaker, Rita hana speaker, nani mwingine hana speaker? Tukiongelea wa Kenya hakuna Mkenya mwenye ako na speaker, mimi ndo niko nazo na sio kujibrag, ni ule Sikuwa nimepeana DJ, juu najua kuna ma DJ wako hapo na watakuja wacheze. Sawa? Sijui tena baadaye nimesikia imefika saa 12 speaker sijapelekwa. Nikaenda nikachukua speaker zangu, nilikuwa mgonjwa na nikapeleka. Then nasikia tena huko kuna watu, yani ule ujinga yenye mko nayo, mko paka mnataka kuharibu vitu zangu sasa. Wewe Shiro, Farida, mnataka kuharibu vitu zangu aje? I swear to God, alhamdulillah hizo vitu zilikuwa salama, but hiyo party isingefanyika kama ingekuwa mmeharibu vitu zangu. I swear to God. Mimi nimepeleka out of good will. Na nyinyi mnaona bora muziharibu. Aje, hiyo ni wivu hiyo ni wivu kiasi gani by the way? Wivu haijengi. Pambana. Hata mimi nikiuza pombe, nikifanya nini, we pambana, pambana na maisha yako. Mimi napambana yangu, we pambana yako. Nini inakusumbua? Mimi nilikuja nikazima hiyo intentionally, nilikuwa nimekuona, nimeona Rita, nikajua ni nani mwenye atakuja aongee, huyo ndio kwa. Sasa Shiro, wewe na kierere yako, wewe uko peke yako kwa hall, wewe na kierere yako ukaamua sasa wewe ndio utakuja ni confront, si ndio? Nadhani tulisalimiana kidogo, sio alafu I swear to God nilikuwa nimeumia mguu, hiyo ni bahati yako. Lakini makarao siku wangekanyaga hapo. Wewe mimi si wale watu wanaenda kutoka kwa gari tafadhali. Mimi sisombani na watu kwa gari. Shiro, umetombwa kwa gari, wewe ni malaya sugu, hutaki kwenda home. Sijui wewe si uko na pesa, si uende nyumbani roho safi, uachie watu wadogo waishi huku. Huku na watu wadogo saa hizi wanaishi Saudi. Ni nini wewe inakusumbua by the way? Nini inakusumbua? Si uende nyumbani na wewe uko na pesa, uko na ghorofa, si uende nyumbani uishi vizuri. Nini inakusumbua? Wacha sisi maskini tupambane na hiyo maisha mpaka kieleweke. Wewe ni tajiri, nenda nyumbani. Nini inakusumbua? What's the problem? Rita, hata sina kesi na wewe Maleshi. Lakini Shiro, wewe unasema uko na nyota, we. Nyota ileti pesa, tusidanganyane hapa. Sawa? Nyota ileti pesa. Wewe ni tamaa yenye uko nayo. Na tamaa si mzuri by the way. Yaani mnaenda mpaka to an extent mnataka kutumia watu ndio wewe upate pesa. Aje, aje. Mimi sina beef na Wakenya, niko na beef na wewe, na juu wewe ndio umeleta hiyo beef. Mpaka Omi ya wahame akuje Demas. Mimi nilikuwa sasa kama mimi kimimi tu peke yangu, sawa? Ni nyinyi, it's birthday. Aje mnataka mumgawanyishe. By the way, actually I'm the founder of Africa Entertainment. Wacha tuanzie hapo. Mimi ndo founder wa Africa Entertainment. Uanze kupigia mababu Kenya huko wakutoe sijui nini. By the way, I'm the one who stand for you the money kwa ule mchawi wenye uko na roga Rita. Wewe nimeshakuona umesema sana hata kieleweki. Rita anaitwa nani? Shiro anakuroga. Unasikia kurogwa wewe? Shiro anakuroga. Yo, mark that, anakuroga. Mimi nilimtumia pesa by the way. Hata ukitaka nikutumie message mimi au kwako kwa hii group lakini utapata information. Unakumbuka ile time ukisema ma big fish sijui mmoja ameshikwa, amebakia mmoja. Hiyo sasa tuanzie hapo. Hapo ndo alianza kukuroga by the way. Ule ni Mkikuyu lakini mchawi, anajua mpaka wachawi wa Waluhya huko wakirogana huko. Sasa Shiro yeye ameona mimi kuroga it's a normal thing. Kila mambo imechemuka huko. Yaani unasikia roho mbaya. Yaani Shiro ako na roho mbaya mpaka ile sura yake inakaka. Hakuna mtu anamtaka sasa, yeye anaonga wanaume, wanaume waende wamtobe mpaka kwa gari. Hey, hiyo mala yako ni cheap. Shiro, malaya yako wewe ni cheap, very cheap malaya. Unaonga wanaume waje wakudinye. Si ngoja wakupee pesa basi. Sitaki kuaibisha tu Ku beat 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 beat. Ah, mimi nilikuwa na kuheshimu, God knows, Mungu anajua. Mimi nilikuwa na kuheshimu a lot. Nilikuwa na kurespect, hata watu wakuletea shida mimi na kudefend. Unakumbuka ile siku ukipigwa bakora? Shiro alikuja akachapwa siku moja. Msimuone hivyo, ako na mbio. Shiro anakuaga na mbio, anajua kukimbia. Sasa Shiro anajua kukimbia wewe. Aliruka kwa gari. Wewe unajua dirisha gari, wewe uruke kwa dirisha gari uingie. Juu tu ameenda kutokonana, ametukana mama wenyewe, wenyewe wakakasirika. Wakasema sasa Shiro tuko na wewe. Alikuja kutiwa bakora. Kazi mimi hapa. Alipiga nduru kama mtoto mdogo.
Oh my God. Mumeweza kujisikilia ladies and gentlemen, mmeweza kujisikilia nyinyi wenyewe. Mimi sina mengi, naweza kuwaambia tu kenye utafanya, please guys, like, subscribe hapo hivyo na pia ushare. Tukutane kwa the next video. Mimi niliwaambia with me, chai nitawaletea. Chai nayo nitawaletea. Mambo ni mengi. Hebu tukutane tena kwa the next video guys, tukiendeleanga na history yetu ya Museum of Qatar. Watu wenye walikuwa wameniambia wanataka kujua mambo ya Museum of Qatar. Hii ni part 2. Kama huku umeona part 1 pale hivyo ni ya hii video ya museum, hii ni part 2 my friend, na kuna part 3 guys. Let us continue guys. Let us continue. Niliwaambia nitawatembeza kila mahali nitakuwa naenda kwa ajili yenu. Chai nayo tutakuwa tunaleta guys. Thank you so much. Nawapenda sana. Jackson hapa. Thank you.